Wakisema eti from the day my mothers died everybody ran away. Nobody ran away. Nyinyi, huyu mwanaume ambaye anaitwa Gitau ndiye aliweka block.
Tash, wewe wachilia watoto. I wish guys, why can't we fight for these kids? Kanyari apate watoto wake. Tash, wewe achilia watoto wako, kwenda huko, rudi huko kwa watoto wako wenye wako US.
Aliziba watu wasiingie huko, na kwa sababu huko sasa, mtu akikwambia usiende kwake, utaenda kwake? Watu wanapenda Sky, watu wanapenda Sky, wanapenda Dani. Everybody love my children, but kama wanazuiwa kuingia huko, how do you expect watu waende huko?
Huyu jamaa aachilie watoto wenyewe. Kama sio hivyo guys, amkeni tuwakishe moto kwa mtandao mpaka tuchukue hao watoto tupee baba yao. Kumbe watoto wa usijui wamepakwa nini mpaka shosho yao kwenda huko. Huyu mwanaume aachilia watoto wa wenyewe. Shame on him.
As respect the privacy of the children. Sikizeni niwaulize, mama ya Betty Bayo ambaye ni shosho mwenyewe alikatazwa kuona hawa watoto. Mama ya Betty Bayo akiwa Amerika alikatazwa kuona hawa watoto.
Ndio huyo baba ya watoto ameongea, na nikiwaambia mnaniambia eti naingililia familia ya wenyewe. Mwanaume atatoka from nowhere aje aanze kuita watoto wa wenyewe ati wake, na wake ameacha wakitesekea huko USA. Huyu jamaa Shiro Stuart amemwanika jana, mumemuingililia. Niliwaambia from the word go, huyu mwanaume ako na mission. Aachilie watoto bana.
Mama yake akijaribu kuona hawa watoto, akijaribu kuongea ile shida inaendelea huko social media, wanampiga, wanamuongelea vibaya, wanatukana huyo mama majina ya kila aina, kwa sababu huyu mwanaume anajifanya mpole. Ni wale wanaume wanajifanya wapole, lakini ni wale wanaume wakora. No, me I'm not in social media, me I'm not like this, I'm not like that.
By the way guys, ni uchungu sana kuona Tasha akikataza Kanyari kuona watoto wake, akikataza shosho ya Sky kuona watoto, akikataza family members kuona watoto. Hiyo ni anataka kutoa watoto kafara ama ni nini?
Sisi tunajua watu ambao wanaitwa pretenders. Kwa nini anakataza familia ya Betty Bayo kuona watoto? Na leo kama wanasema ni ukweli, waingie na mama ya Betty Bayo live, ama sister ya Betty Bayo, ama brother ya Betty Bayo waine. Saa hii nataka familia ya Betty Bayo wasimame waseme kama wameruhusiwa kuona hawa watoto. Walikatazwa kuona hawa watoto. Familia, mama ya Betty Bayo ananipigia kila siku akilia. Sisters wananipigia kila siku akilia. Kazi ya Gitau
Kazi ya Gitau aachilie watoto. Wakenya situamuke, amkeni tuitishie Kanyari watoto wake. Amkeni tuitishie mama ya Betty Bayo wajukuu wake. Amkeni tuitishie sisters na brothers wa Betty Bayo watoto wawaone. Ni nini yenye alipea watoto mpaka wakasahau na watu wao? Kwa nini amezima?
ni kusema kwamba unajua wanawafuata maana wanataka mali sijui ya mama yenu. Mali gani tunahaja naye? Mimi mwenyewe niko na mali, sihitaji mali ya mtu. See, I don't need money. I already have money. What I need is my children. Kila mtu ako na mbegu yake, kila mtu asae na mtu.
Wacha kuzaa, arudie watoto wake wenye aliacha huko kwa street za USA. Aachilie watoto wa Kanyari, shame on him.
Hatuwezi kubali hiyo tabia ati kwa sababu sasa nimeokoka na nimejazwa na Roho Mtakatifu ninyamaze. Ninyamaze. Eti nyamaza utapoteza kiti ya Kasarani. Kiti gani ya Kasarani mbele ya watoto wangu? Nipatie watoto wangu kwanza. Mambo ya kiti ya Kasarani tutaongea baadaye. Kwanza
Bas, Kanyari apewe watoto wake. There is no way mtu atatoka from nowhere akuja anyang'anye mtu watoto wenye amezaa. Kanyari walilala na kwa kitanda na late Betty Bayo wakatoa hao watoto. Huyu Chiwawa aende akazae watoto wake.
watoto. House girl wa Betty Bayo ambaye amekaa na hawa watoto miaka 5 alifukuzwa, ako hapa. Winnie ako hapa. Alifukuzwa kwa hiyo nyumba na amekaa na hawa watoto 5 years. Aji wanajaribu kupata access
We guys, acheni niwasomee comments tuone vile Wakenya wanasema. It's about to go down. Pastor Kanyari, please have a talk with Gitau so that you can get access to your kids and have them back. It's matter of good conversation, but if you goes unwell, check with the authorities in place. No more fighting. Wacha kuwalipia school fees na matumishi zingine, hao watu wamekuzoea sana, usaidie watoto na wanakuona kama takataka. The father has spoken. Fees na chakula komesha, Chiwawa atarudisha watoto mbio mbio. I knew today church kutawaka, see? Go, go, go. Usirudi nyuma, hakuna mtu anafaa kuenjoy kukaa na watoto wako and yet you are providing almost everything na si mama yao. Ungewachukua wakiwa wadogo, ona sasa. Betty alikuwa tu brainwashed na huyo Chiwawa. Toboa siri, toboa siri pastor. Wacha kuwalisha then uende watoto na court order cause Chiwawa amebrainwash hawa watoto kabisa. Kwa nini damu yako inakukata? Jiulize maswali wewe mwenyewe, alafu kama wewe ni mzazi mzuri, watoto wangekutafuta. Na nyumba yenye uliwabuyia kwani hamuishi pamoja? But honestly, hii kesi yenu ni ngumu. I'm still asking myself, how comes the law has denied you to access your own kids? That can never happen. In fact, one can be imprisoned for that as long as you are capable of taking care of them, you have a right to. Ungepea Betty Bayo amani uishi na yeye akiwa your wife and those family walikuwa wapi Tash akioa Betty, wangempea mtu mmoja wa familia. Ndio maana wakafukuza housekeeper ndio afanyie watoto vitu anataka. Mpaka video iko emotional. We fight Kanyari, but he is very right. Children, even as grown-ups, our parents have a final say. Kanyari was silent because he didn't want his children hurt, but now the authority has to be applied. Sky and Danny are not yet 18, and if they were still 18, they are still Kanyari's children. Nobody can block me assessing my children. Kuja na panga. The pain in him. So Shiru Stuart was right, but Tash is using Sky to silence people, taking advantage of an innocent girl instead of approaching the matter adult to adult. The last time I checked, Betty's family was by your side. Kwani kulienda aje tena? Kanyari has spoken, period. But those guys really spoke bad about the man after Betty alikufa. How do you expect him to be friends na wao? Lakini they have visited you severally in your mansion, Bishop. What if Kanyari akose kulipia hao watoto school fees? It somehow Tash is taking advantage. Na courts are there. Enda kotini na hela uache kutuma hata school fees, muachie alipe. I feel the pain in his voice, ndio nasemanga watoto wangu siwezi waonyesha baba mwingine, baba yao akiwa hai. He is hypocrite, pretender, huyo Chiwawa. Kila mtu azae watoto wake. Na kuna life Sky alikuwa akakuja kuitwa wakawatch family movie and everyone comment section alikuwa anasema body language ya Sky ilikuwa off. Kuna kitu Tash alikuwa anazuia asispill. Bas, nimeamini sasa Chiwawa ni pretender, lakini na wewe Kanyari unakatazwa kuona your own children na the man with them sio hata anyone close to them. We mzee, kuwa serious bana. If so, why do you pay rent and bills where they live and yet you bought a house? You only pay school fees and buy them personal expenses. It's simple. Anakataa na watoto juu alitoa mahari. Winnie amekuja church ndio mwenye hii vurugu yote. Very right, nice. Sasa unataka washirika wakusaidie na nini? Ujui court mkebe hii. Nilikosa chance ya kukaa na watoto wangu na shida ni Tash. Semeni amen.
Endea watoi wako through court and stop giving them anything. Go pick your kids, boss. Acha kulia online unless hautaki watoto. Mbona watoto walikataa kukaa na Kanyari? Tash alitoa dowry, watoto belong to him. Sasa hii ndio umeongea kama mwanaume, kila mtu azae wake. Wacha ujinga, kama wewe ni mwanaume kamili, chukua watoto waache kuropokwa online nonsense. Kindly don't support them. Being Father's Day, I celebrate you and I feel your pain as a parent. That Gitau hana nguvu za kiume or he will turn our dear girl to wife. We stand with you in prayers. Not everyone will go there in goodwill. People are wicked out there. Alafu kuna sisi tulizaa na brukenge hazina janja na hazina haja na watoi. Kanyari aki anahubiri saa ngapi? Acha kulipa nyumba na kutuma chakula uone ukipewa watoto wako. Oye, this family is cursed for some reason. Prayers are needed real. Fasting prayers to cover these kids with the blood of Jesus. These kids will never find time to overcome grief in peace. They have been pulled and pushed in every direction by their own family members. They have money but no peace day in, day out. This is sad. The grown-ups, they refused to sit down and discuss. Wakiwa wakubwa wao watakutafuta kama watakuhitaji. Kwa sasa have a very break. Hii kesi iende kotini, sio social media. I support Kanyari, chukua watoto wako na Tash akiwakalia, don't pay any bill and go to children court, silly brats. Sasa hii maneno iko kwa Bible chapter. Alikatazwa aje na ako majuu. Apende asipende, apende, apendwe asipendwe, Kanyari siku zote. I agree with you, upewe watoto, kila mtu azae mbegu yake. Happy Father's Day to you. Hii church ni ya wambea tu. Kanyari tiga wana storm there and take Danny Sky ako pande ya Tash. Simama kama mwanaume, endea watoto wako. Kumbe Kanyari anakasirikanga hivi. Danny atarudi kwao, check the space. Kuna mtu alisema Kanyari hawezi kaa na chai moto, lazima apeane Sunday, but hii si poa kuanika watoto wako. We kimeumana na hii kamera ilitumiwa ni gani? So even the mother's side wamejoin Tash wakaacha Kanyari. Chiwawa Tash wa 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 wa. Chi. Goja atiwe mimba sasa. Kwani familia ya Betty walisikizana na Tash? Baba wa takataka lazima aongee social media tena church. Why can't you solve your problem behind the tent? Hiyo ni verse gani kwa Bible? Kanyari alinyamaza mkamuona fala. He knows more than what we see in social media. Sa mbona uko hapo saying kwa kamera? Take action. Unabebwa vibaya Kanyari, endea watoto wako. Go to court if you are sincere to fight upkeep. Pia wewe chukua watoto wako. Hii ndio mahubiri ya leo. Go for your kids, wacha hizi kelele. Sijawahi ona baba mjinga kama Kanyari. Block ya nini imewekwa? Zalisha mpoka paka ya msituni kwanza. Acha ongee ni wake. Wewe hata unafaa hivyo na washirika wako Bonoko, jana umetoka kusuguliwa, sasa umeanza kulopokwa. Ebu endea watoto wa Betty. Guy, Kanyari, you are the daddy. Single father without children. Hata nashangaa anaongelelea nini huyo mzee. Saa hii angekuwa 6 feet. Saa hiyo inatuhusu wapi? No one is blocking you. Truth be told, you live a closed life that cannot accommodate your children. Endelea kuzungushana kanisani na Marion. Alikuwa anangoja Sunday ianze content. Wacha mchezo, endea watoto wako ama tafuta wazee waende warudishe watoto. Ikishindikana enda kotini. Ni mbaya, Kanyasha ameamua. Wanaume hawananga speed. Kama ingekuwa mama bwanake aende na watoto wake then akufe. Mama anaweza tumia njia yoyote achukue watoto wake, lakini mwanaume uoga ya nini inawaingia? Prophet Kanyari, uko ready kwenda USA kotini?
Kama ni mimi wewe nawanyamazia kwa muda nione kiburi yao. Na iwafikie Chiwawa na watoto wake. Hakuna tofauti ya Tash na Kanyari. Hao watoi wangekuwa safe, shosho yao angewachukua Kanyari awasaidiange wakiwa huko. Si uachane na wao wahangaike na huko wewe rombosewa. Something is not adding up. What is the cause of the blockage? Kwani milango ya koti pia imefungwa? Acha nikupee siri moja. Acha kulipa school fees, hata wewe unatumika vibaya. Nasi alisema aliwanunulia nyumba ya 90 millions, kwa nyumba inakaa nani? Si Kanyari alisema watoto watajileta, wait for them wajilete basi. Hawa watoto si wako na bahati, yaani wanang'ang'aniwa na baba wawili na kuna sisi hata baba mmoja alishindwa na sisi. Wanja Nyarari kiereere, sikia hii. Hii ni court ama church? Huyo mwanaume ni shetani sana, anakataa na watoto wa wenyewe juu ya nini? Nilijua tu itakuwa theme of the day. Kanyari amejaa ngori. Simuite vurugu na huyo mwanaume mwenye anapiga mwingine aende na watoto badala ya maneno mingi. Hii vita inaenda mbali. Hii ndio preaching ya leo. Sasa hii kushauti yote kanisani na unaharibu kabisa, watoto wanakuchukia zaidi. Let the grandmother take care of the kids. Huyo hata akichukua mali ya Betty haina haja. Si ulisema umewanunulia nyumba ya 90 million? How can wanakusumbua? Kwani Marion ashawahi enda kuwaona pia akakatazwa ama? May God intervene. I know the pain. Man must live. Guard your peace, man of God. Hii story ya Betty Bayo na ya Karagwa hazitawahi isha kwa social media. Weka mawe prophet. Kanisa za mom and dad. Huyo msichana wako ameharibika and she will hate you. Mothers, train your children to love their fathers. Even when husband and wife loves fails, children blessings come from their fathers. Happy Father's Day, Pastor Kanyari. I feel your pain. Uzuri hao watoto wamekuwa wakubwa, they know what they want. Leo Kanyari umefanya nimelia kwangu juu ya hao watoto. Please take care of your kids. Watoto wako ni perepere kama wewe. Moso Sky. Mfunze kabla afunzwe na dunia. She's teenager, akifika 20s she'll regret what she told her aunt and nanny. Very dangerous creature. Kanyari tu aache kulipa fees tuone kutaenda aje. Bitter truth, you've no bond with your kids. If there is any, hawa watoto wangetorokea kwako in case kuna shida. Sio lazima muende huko, call them now, no they are fearing on. It's sad you were present hata mama yao akiwa hai. Sina words but kuna shida somewhere. Kanyari, pewa watoto wako period. Baba ni baba, chukua watoto wako. Sky is your only child. Dani ni wa Tash and if unajua sio ukweli, DNA ifanywe hiyo usemangi and you know you know. Tabia zenu na Marion haziwezi aminiwa na watoto. Hizo tabia zako ndio inatuma watoi wako wakukatae. Naweza ongelelea watoto wako kwa church, kwani huna simu ya kuwapigia muongee? Wewe ni zuzu walai. Ingekuwa mimi siku mama yao alienda kwa mchanga, hapo ndio na kuchukia. Watoto tutafuata sheria kaa already watoto wako kwangu na siwezi kukukataza ukose kukuja. Betty si uamke tu haki. Ningekuwa Kanyari hii story tungekuwa tushamaliza kitambo. Gita waende azae watoto wake. Muthidiko ya mutu. Why waste your time kwenda kotini? Ulimwachia bibi si watoto, tafuta panga. Kitaeleweka, chukua watoto wako. Si niliona aliwabaia nyumba, hiyo nyumba ndio iliwekwa block usiingie pia ama. Kindly Prophet Kanyari, take your kids, you are their biological dad. I support you fully. Endea watoto wako hata yeye aendee wake.
Kanyari, unahitaji viboko ndio uendee hao watoto. Sijui unagoja nini jamani. The children are yours and you don't have to beg to be given. Sasa Tash akikushinda utawezana na constituent mzima? Wacha ufala, endea watoto wako. Is this part of preaching ama ni family issues? Watoto hawakutaki juu ya matabia zako. Does it concern us? Sijui kama nimesikia umesoma kitabu gani ya Biblia. So guys, allow me to end this video here and tell me what you think about it. Wakae na Kanyari ama waendelee na kukaa na Tash? Why do you think Kanyari amekuwa blocked na Tash?